Sema mume kwamba nalinga Yanga Africans, unaona machampion jezi zinachungulia.
Na
Ni usiku lakini jezi unaziona.
unaziona.
Sisi ndo tunalinga hii Yanga Africa, hizi mali ni za Yanga peke yake. Hatukodishi duka. Sisi wenyewe tunajitegemea. Tofali moja 24,000 tunalipa kodi. Tofali, jenga tofali la Yanga.
Jenga la Yanga.
Hilo tofali ambalo ni shilingi 24,000. Sisi ambao tukitoa tu watu milioni labda 6, tuna bilioni 100 na kitu.
Bilioni 100 na kitu, pesa ndefu.
Milioni 146. Tukitoa tu milioni 6 tu, tukitoa tu milioni 1 tu, tuna bilioni karibia huko 30 40. Tukitoa watu 100,000 tu, watu 100,000 tu, wakisema watu wanachama laki wakisema walipe kadi ya wanachama, tunapata zaidi ya bilioni 1.5 huko, watu 100,000 tu.
Moja. Watu 100,000. Sana.
Tukisema tutoe watu labda milioni 1 au milioni 2, tunapata mabilioni ya pesa. Sasa sisi utatuweza wapi? Sisi utatuweza wapi? Kwa hiyo tunamsaidia tajiri yetu Garibu. Garibu anacheza sehemu hii, sisi wanachama tunacheza sehemu hii. Hii Yanga unavyoiona hii. Hii Yanga unavyoiona. Sijui kama Ronaldo atazeeka bila kuja Yanga. Sijui. Sijui Cristiano Ronaldo kama atamaliza kari yake mpira kabla hajaja Yanga, sijui.
Acha mno.
Kwa sababu sisi wanachama tuna uwezo wa kukusanya bilioni 140 ndani ya wiki Bilioni 140 tunakusanya ndani ya wiki, wanachama wote.
Ndani ya wiki moja.
Tujenge ili tofali la Yanga. Wanachama ukitoa 24,000 yako sio ndogo, unaweza kumnunua hata Cristiano Ronaldo.
Labda Ronaldo huyo alizeeka.
Ronaldo mimi nakwambiaje, sijui kama atakosa kumaliza kari yake kucheza hata miezi 6 hapa kwa pesa tunazo sisi.
Bwana, mimi nataka tunamaliza na neno moja, yani ili ua ua ua. Nataka umalize neno hili moja tu. Upande wa pili kama wanasuasua alafu mmeplani kuwaharibu. Ndio unavyosikia sikia nini ya kweli kwamba mna mpango wa kuwavunja kabisa kwenye soka.
Sasa tumekwambia sisi, nimeshakwambia hapa tunawavunja kabisa, tunawamaliza, hamna kitu sasa hivi.
Mmeondoka na wakao balaa alafu kweli nyingine basi kwamba kusikiliza maliza basi.
Yaani sasa Labda niwaambie kitu kimoja. Singida anakuja moto, amesajili kina Gamondi huko. Azamu anakuja moto ndo amewachukua kina Ibenge. Yanga ndio hivyo, kocha tumewekea fumbo bado hadi sasa hivi. Simba kama hajashika nafasi ya 5 sijui.
Simba kama hajashika nafasi
ya 5 msimu unaokuja kwenye ligi sijui. Sijui kama hajashika namba 5 sijui. Hivi sasa tu ile ngosa mambo yao ya ubaya ubwela na refa yalikuwa ashika hata nafasi ya 7 au 8.
Kwa hiyo tunamaliza msimu ujao Simba kama ashike nafasi
ya 5. Sijui, naweza nikatembea na kichwa chini hapa mpaka Mbagala.
Hapana bana, kwa nini hivyo? Kwa nini
Baba, mpira ni mchezo wa wazi, mpira sio mchezo wa ni mpira wa mchezo wa chumbani au kama karata albastini. Mpira ni mchezo wa kusajili na kuweka vitu sawa.
Tunagena ameingia sokoni.
Nikwambia hivi sasa hivi Simba ile pale ingekuwepo Simba na labda tuseme na timu Kagera Sugar, yani wangebadilishana tu majengo, Simba sasa hivi angeshuka daraja. Ninachomfavor ni ile kuitwa Simba. Lakini Simba hamna kitu kuanzia uwanjani mpaka uongozi wenyewe. Kuna mtu anaitwa Mandawa mshabiki anagombana na Kisugu, Kisugu anagombana na Kemziwanda, Kemziwanda anagombana na Mo, Mo anagombana na wazee wa Simba. Hawajatulia. Na ndio maana kuna siku nikasema, nilisema hivi, hii timu ya Simba apewe Privadinho aiongoze ndani ya miaka 10.
Priva
Dinho wa Yanga aiongoze Simba.
Kwamba Simba apewe?
Hawawezi kujiongoza wenyewe wale, takribani tukiwaachia watauana. Na kama Mo anaishindwa timu, kila siku nasema wampelekee Kigwangalla.
Hivi unafikiri tatizo ni Mangungu ni Mo?
Wote wana matatizo. Lakini Mangungu ni mwenyekiti, Mangungu ndo mwenye Simba, Mangungu anaichukua timu ana asilimia 51. Wale wanani wakina Mo wawekezaji wana asilimia 49. Mangungu ndo Simba yake. Na katika kusajili Mangungu hahusishwi. Mangungu hata tunzo ya mashabiki bora alipewa try again ya kupewa Mangungu. Wanamuonea katika hizo engo.
Hivi lakini nimekuwa na kasumbi kwamba wadhamini timu inapofanya vizuri huwa anasifiwa tajiri. Timu inapofanya vibaya
anapewa yule Makonde Mangungu.
Unafikiri ni kwa nini sasa shida?
Utashi ya wanachama wachache. Simba wana wanachama ovyo ovyo tu. Ni utashi wa wale mashabiki ovyo ovyo wanavyomuonea Mangungu. Mimi kama ni Mangungu na ile Simba, kamata wote wale natia ndani.
Anasema kuna wanaofaidika kwenye uongozi, kuna wanaopata hela ambao ni machawa, kuna wengine yani kuna mambo amna amna fulani, kwa ndio maana kuna wanaovutia upande wa Mangungu.
Huyu eti Simba ni taasisi kubwa. Naongea hapa hili jambo kwa sababu sisi wale ni mabinti zetu, si ndio?
Binti tena.
Simba ametoka Simba Queens, ndio ametoka Yanga.
Kwamba Simba
Ni Simba Queens, mabinti zetu wametoka kule. Queens ni mke wa malkia wa mfalme bwana. Ni malkia yule. Nyinyi Simba sasa hivi mnafika level za kugombana, za kupigana wenyewe kwa wenyewe. Tuliwafunga tano, wakaja kusema kwamba haya matano tumefungwa ni kwa sababu ya golikipa wao Aishi Manula.
Aliuzwa. Inasemekana alikuwa maduka na mlinunua kweli.
Nakwambie mpira kama ule unaochezwa kwa kasi kama ile, huwezi kumvunjia heshima Aishi Manula, huwezi kumvunjia heshima hata siku hii Aishi hata siku moja. Ni level ya juu sana ya kumtu kutomtii mtu. Tukawafunga mechi nyingine wakasema kwamba Kayoko.
Kayoko. Familia yenu hiyo.
Tukaacha, tukawafunga mechi nyingine wakasema Arajiga.
Ya juzi ile ya 1-0.
Acha hiyo. Juzi 2-0 blaza.
Ah, kuna nyuma ya 1-0
1-0 wakasema Kayoko, tukafunga tena 1-0 ingine, sijui wakasema golikipa wao Pimpini Kamara, wakafungwa tena zingine hadi tukaita marefa Waarabu. Tukawafunga na Waarabu 2-0.
Wanasema ilikuwa mechi za mikakati zile.
Sasa sikiza nikwambie, kila mechi unayofungwa dawa sio kutafuta sababu. Dawa kusajili vizuri.
Yanga amesajili.
Yanga amesajili vizuri, Yanga amewekeza.
Hivi kuna moja kwenye moja na mbili kwamba Yanga kila kocha na mmekuwa na makocha watatu ndani ya msimu mmoja na wote wamefanya vizuri.
Ndio.
Unafikiri huwa kwa nini wanafanya vizuri? Labda kwamba Simba labda kuna timu kocha akija mpya na float na nini, lakini nyewe kwenye hii consistency katikati ya msimu kocha ameondoka bado Yanga amefanya vizuri.
Kwanza Yanga ni kama mfumo wa Kimarekani.
Mfumo wa Kimarekani.
Rais mpya anayekuja Marekani anaambiwa hivi, wewe rais unayekuja, tupo katika level za kutengeneza barabara. Kwa hiyo ukija wewe endeleza barabara. Rais tena anayekuja mpya anaambiwa tupo katika level za kutengeneza labda njia za majini, yani tunaleta meli nini na nini. Kwa hiyo watu wanafuata mifumo. Kwa hiyo sisi hata kocha mpya akija anafuata mifumo. Yanga nzuri tangu uongozi mpaka hapa chini ndo naiona wewe.
Hata wewe unaweza
Kwa hiyo kocha akija anajua mimi nashikilia wapi. Ndo maana yake.
Amekuja kocha mpya tayari ijapokuwa hajatambulishwa labda kwenye namna
Siwezi kukwambia.
Ukatuchania CV ya kocha mpya anayekuja.
Kama unataka CV ya kocha mpya, lipia tofali 24,000 utamjua kocha mpya.
Yaani ukilipia tofali unapaje CV yako, unajuaje kocha?
Si unaona peji ya Yanga pale, wewe ndo wa kwanza kupata hizo habari.
Ah, kiaje sasa?
24,000 hii ni ndogo sana, lakini 24,000 hii tunambakiza Pacome.
Aondoke.
Unajua hawa Simba kipindi sisi tunaanza kumtoa mkoloni, wao ndo walitugeuka. Wakaanzisha timu yao.
Unaweza kusaliti muda wote.
Alafu ile timu wakati wanaianzisha hawajakuwa vizuri, wakaja kucheza mechi na sisi ya kirafiki, tukawapiga goli 24.
Kwamba uliwahi kumfunga Simba?
Goli 24.
Hem, nimalize na hiyo bana. Kwamba uliwahi kumfunga Simba goli 20 ngapi?
Simba wakati sisi tushaanzishwa mwaka 35, bonge la timu Yanga Africans.
Yanga Africans.
Wao wakaleta babaifu wakajitoa kwetu sisi. Wakaomba mechi ya kirafiki, tukawafunga goli 24 blaza.
Lakini sio Simba ile ya zamani.
Si ndio historia yao, Queens yao tumewafunga goli 24.
Basi
Kwa hiyo sisi kutokuamini ndio hadi sasa hivi wenyewe kwa wenyewe hawaaminiki, wanaanza kugombana. Ndio maana sisi tuliwafunga goli 24 na ndio tukawafukuza kabisa.
Kwa bana, mimi nataka nimalize kwamba wao kutoaminika kipindi kile wakasaliti ndio kinasababishwa mpaka leo hii wao hawajiamini.
Zambi inawatafuna mpaka leo wanagombana.
Zambi na
Yule Mo anawatukana wazee. Wazee wanamwambia watamfungulia mashtaka. Yule suki na KMZ Wanda, suki na yule Mzaramo, si nani, hawana kwanza hata ofisi ya kukaa kuongea mambo ya msingi hawana. Sisi leo tunako kwenye jengo letu la Jangwani, tunajivunia ili hapa Young Africa. Tunajivunia kwanza wazee wetu wametuachia jengo na eneo. Humu hamna hata sehemu moja iliyokodishwa. Hamna hata sehemu moja iliyokodishwa kwamba kuna mtu atengeneze frame auze hata mtumba, hakuna. Hii yote ni Young Africa. Haya yote ni matunda ya Young Africa na wazee wetu wenye busara na wenye elimu wametuachia hapa, tunalinga. Tuna ofisi, tuna makombe humo ndani. Simba utaenda kukaa wapi ulinge? Mimi hapa nalinga, niko Jangwani. Young Africans.
Young Africans.
Hey, umeniona brother?
Shukrani sana bana. Mume wa mtu.
Duka letu la jezi.
Duka letu la jezi.
Duka letu la jezi. Unaona jezi? Hili duka letu la jezi.
Duka la jezi.
Hii Young African. Mimi nasema mume kwamba nalinga. Young Africans. Unaona machampion jezi zinachungulia. Ni usiku lakini jezi unaziona. Sisi ndo tunalinga hii Young Africa. Hizi mali ni za Yanga peke yake. Hatukodishi duka. Sisi wenyewe tunajitegemea. Tofali moja 24,000 tunalipa kodi zote. Lakini wenzetu umeona Umeona panzia zao zinakaa magunia, panzia Panzia zimewekwa magunia kule kwenye kiwanda chao cha Simba.
Nini?
Panzia zimewekwa gunia, lakini humu ndani kuna AC, full AC humu ndani.
Kwa kule kuna
Kule kuna magunia tu. Hii ndio Young Africans. Mimi nimezaliwa nimekuta watoto wangu wataikuta inajengwa vizuri ndani nini nini, kila siku inatengenezwa vizuri.
Yaani una kipengele cha mke bana. Mke anabidi aanze kutotoa ambao sio mashabiki wa Yanga.
Mke lazima azae watoto wa Yanga.
Ah,
Akizaa watoto wa Simba atawapa shida. Atawapa shida. Mke wangu akizaa watoto wa Simba atawapa shida kweli kweli. Mimi nakwambia mdogo wangu.
Basi nikushukuru sana ndugu yangu.
Watu wote ni nakumalizia ili kila raia ni Yanga, ila kutokana na pombe kali na ulevi wanaenda Simba.
Kwa hiyo nataka umaisha na mke wako naye?
Ni hizo hizo. Kila raia ni Yanga, atakuja tu kwa Yanga yule.
Kwa hiyo ina maana na mke wako naye ziko hapo pombe kali kwenda Simba.
Si niko naye mimi ndio maana namdhibiti, atakuja tu. Sasa nikwambie kitu. Manara alisemaga wenye akili Yanga ni wawili.
Wawili.
Si ndio? Simba hamna kabisa.